Jeshi hili la polisi jamii hivi sasa linageuka kuwa wezi jamii. Asilimia kubwa ni vijana ambao wapo katika kundi hilo, lakini hawapewi ajira rasmi. Yaani askari polisi wanawakusanya vijana ambao wanaita polisi jamii, wanawarundika vituoni. Vijana wale hawana posho, vijana wale hawana ujira, na baada yake wanageuka kuwa wahalifu. Sasa ACT Wazalendo. Sehemu ya pili niongee kwa uchache sana, ambao vijana tunaumizwa, haki zinakiukwa, ni vijana waliopo viwandani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa jiji ambalo lina viwanda vingi sana, na asilimia kubwa ya wafanyakazi wote ambao wapo katika vile viwanda ni vijana. Ukienda katika viwanda vyote, kama utakuta kuna vijana wenye mikataba rasmi, hawafiki 50%. Kijana amefanya kazi kwenye kiwanda zaidi ya miaka 6, miaka 5, miaka 2, lakini bado ni kibarua. Ma-HR wanageuka kuwa miungu watu ndani ya viwanda, wanafanya ukiukaji wa haki. HR anaweza akakuchukulia hata mwenza wako. Vijana tunanyanyaswa, yani tunafubazwa kwa sababu ya mamlaka ya mtu. Vijana wetu ambao wanajituma katika viwanda hawana usalama juu ya afya yao, hawana usalama juu ya kesho yao, kwa sababu hawana mikataba, hawana bima za afya, lakini hawana mafao yao ya uzeeni. Ni miongoni mwa kundi la vijana hili ambalo linapata tabu, linanyimwa haki zao, linanyanyaswa. Leo kesho kiwandani, mwajiri anaweza kuamua tu akakwambia akapumzike, na bila sababu yoyote anavyojisikia, kwa sababu hauna mkataba naye. Kwa hiyo tuyaseme haya na tuiambie serikali ya CCM, basi tumwambie mama, kwa sababu sifa ya mama ni huruma, hayasikie haya na hayafanyie kazi, hususan jeshi letu la polisi. Chama chetu nakumbuka kilipendekeza mfumo wa jeshi letu la polisi katika kitabu chetu tulichokabidhi Ikulu cha maridhiano. Tulitoa mfumo jeshi la polisi liweje, muundo wake na kadhalika, liwe police service, sio kama jinsi ilivyo hivi sasa. Hilo bado halijafanyiwa kazi. Tunamkumbusha Mheshimiwa Rais, jeshi la polisi la Watanzania halijengi urafiki na Watanzania, linajenga uadui na Watanzania, linajenga uadui na vijana wa Kitanzania kwa namna ambavyo wanawaendea, kwa namna ambavyo wanaenda kuwakabili. Hatuheshimiani. ACT Wazalendo. Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu, sehemu nyingine ambayo vijana ni wahanga sana ni sehemu ya entertainment, burudani. Vijana wengi sana wamejiajiri kwenye sekta hii, kwenye michezo, kwenye filamu, kwenye music, na sisi tuna haki na wajibu wa kuwasemea. Mifumo iliyopo BASATA si mifumo rafiki kwa vijana wa Kitanzania kukiishi ama kukifaidi kipawa chake ama kipaji chake. Ni mifumo ambayo haimtambui, haimjengei mazingira rafiki, lakini waziri husika ana mamlaka na anawajibika kuyatengeneza mazingira rafiki kwa vijana katika kila sekta, kwa sababu jukumu kubwa la kiongozi ni kutatua matatizo, na jukumu kubwa ambalo tumeletwa hapa duniani ni kuwasaidia binadamu wenzetu kadri tuwezavyo, na tukishindwa tunakumbushwa tusiwaumize.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.